Hii ni Mtoro TV.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. بعد، ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni anze kabisa kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuneemesha neema nyingi sana, na katika neema hizo kubwa kabisa ni kuletewa huyu kipenzi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni neema kubwa, na kila alichokuja nacho Mtume sallallahu alaihi wasallama ni neema. Lakini vile vile waandaaji wa hafla hii tuwashukuru kwa kuona kwamba kuna maandalizi haya, lakini tugusie kidogo kumzungumzia huyu bwana ambaye katika kutoa tu maelezo na wala sikujifakharisha, alifika mahala akalazimika aseme kwamba ana sayyidu waladi Adam wala fakhar, kwamba mimi ndiye bwana wa watoto wa Adam. Na kusema hilo si kwa sababu ya kujifakharisha, ni kuelezea tu ile nafasi yake. Sallallahu alaihi wasallama alikuwa na tawadhu ya hali ya juu kupindukia. Ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenye vikao pale kinapoishia ndipo anapokaa, na ilikuwa ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, ni rais wa dola, lakini unapomkuta pamoja na masahaba zake, kama kuwa humjui kabla ya hapo, huwezi kumjua ni yupi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mimi nimesimama hapa kuzungumza, na kwa kweli mdomo wa kumzungumza ifasavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam sina mdomo wa kumzungumza ipasavyo sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa tudondoe kidogo kwenye maeneo, kwa sababu tunasema maulidi huwa tunamsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, au tunaelezea sifa zake. Sasa tulikuwa tunamsifu tu, faida yake itakuwa ni ndogo, lakini tuelezee faida zake ili zile faida kutoka kwake na sisi tujitahidi kujipamba nazo. Tujitahidi kujipamba nazo. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, tuelewe kwanza jambo la kwanza, yeye ni nabii na ni rasul. Sallallahu alaihi wasallam ni nabii na ni rasul. Katika kuzungumzia utofauti wa nabii na rasul, wanazuoni wanazungumza mengi, lakini khulasa ya kauli ni kwamba ili uwe rasuli lazima uwe nabii, lakini unaweza kuwa nabii bila kuwa nini? Rasul. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni khatamu al-anbiya wal mursalin, ndio wa mwisho sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo leo hii kuna wakati unaweza ukasoma kwenye vyombo vya habari, ukasoma kwenye magazeti yanaandika, ukaambiwa kwamba manabii wamekufa, walikuwa na wanaogelea ndani, wanabatizwa, sio wanafanya nini. Haya ni maneno. Lakini baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna tena nini? Nabii. Hakuna tena nabii. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam nabii ni rasul. Lakini si tu kwamba ni nabii ni rasuli, ndio maana nikasema kwamba kinywa cha kumzungumzia hakipo kwangu mimi.
Kumzungumzia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu katika hao rusul ni wateule wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini katika hao rusul idadi yao halisia haifahamiki. Wametaja, zimekuja baadhi ya riwaya zikitaja, lakini riwaya zote zina udhaifu, hatuwezi kutegemea idadi hizo. Sasa lakini hao rusul wote, wabora wa hao rusul Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kwamba wote ni wateule, lakini amewafadhilisha baadhi kuliko wengine. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Pamoja na kwamba wote ni rusul, lakini wako ambao wamefanya nini? Amewatukuza kuliko wengine, pamoja na kwamba wote ni rusul. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia anzilu nasa manazila, waeke watu kwenye hadhi zao, watu waeke katika nini? Hadhi zao. Sasa tunapokuja kuzungumzia rusul, wanatuambia kwamba walio bora zaidi ni wale ulul azmi minar rusul, ulul azmi minar rusul ambao ni watano: Sayyidina Nuh, Sayyidina Ibrahim, Sayyidina Musa, Sayyidina Isa, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawa ndio ulul azmi, ndio rusul bora zaidi, ndio rusul bora zaidi. Lakini katika hawa bora zaidi watano, mbora wao ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasema kwamba mdomo wa kinywa cha kumzungumza inavyostahiki ni jambo ambalo halifanyi nini, sina uwezo nalo, sina uwezo nalo wa kumzungumzia nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tadokoa tu baadhi ya sifa zake ili na sisi tujipambe na hizo sifa. Na uteuzi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumesema kwamba tuzungumzie kidogo sifa zake. Uteuzi wake umekuja kwenye chimbuko la sifa. Chimbuko la nini? La sifa. Sifa gani? Sifa za akhlaq. Sifa za nini? Za akhlaq. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomsifia mtume wake sallallahu alaihi wasallama alimwambia wa innaka la'ala khuluqin adhim, bila shaka wewe Muhammad upo juu ya tabia tukufu sallallahu alaihi wasallam. Tabia za mtume sallallahu alaihi wasallam ni tabia tukufu, ni tabia ambazo hazilingani na tabia ziko ala khuluqin adhim, ni za juu zaidi. Hakuna mtu ambaye atakuwa na akhlaq za kumfikia nani? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hili linatokana na uteuzi wenyewe haukuwa hivi hivi, ni uteuzi ambao ulifanywa na Rabbul Alamin. Sahaba mtukufu Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu anatusimulia namna uteuzi ulivyokuwa. Kuna uteuzi unafanywa katika zama zetu, uteuzi mama anafanya uteuzi mwingi tu, kila baada ya muda unasikia ni uteuzi. Bila shaka hateui tu, kuna vigezo anafanya nini, anavizingatia. Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomteua Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna vigezo alivyovizingatia. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, sahabi jalid, Abdullah ibn Mas'ud, mmoja wa watu ambao waliipokea Qur'ani yote kutoka mdomoni kwa nani? Kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anafika anawaambia, anaagiza kwamba man arada an yaqra alquran kama unzil falyaqra biqiraati ibn Ummi Abd, anaitaka kuisoma Qur'ani inavyo kama ilivyoteremshwa na Jibril alayhi salam, basi na asome kwa kisomo cha nani? Cha huyu Abdullah ibn Mas'ud. Huyu Abdullah ibn Mas'ud ndiye yule ambaye alifika mahali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia iqra alayya alquran, nisomee Quran. Abdullah ibn Mas'ud akaona jambo si la kawaida. Aqra wa alayka wa alayka unzila, mimi niyo nikusomea Quran wakati umeteremshwa wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia uhibbu an asma'ahu min ghairi, napenda mimi nisikie kutoka kwa mtu mwingine. Akamsomea mpaka pale fa kaifa idha ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haula'i shahid, akamwambia hasbuk. Huyu Abdullah Mas'ud anatuelezea namna ulivyokuwa uteuzi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasemaje Abdullah ibn Mas'ud? Anatuambia Abdullah ibn Mas'ud kwa sanadi sahihi kwamba inna Allaha nadhara ila qulubi al-ibad faraa qalba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam atyabul qulub.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala aliangalia nyoyo za waja. Aliangalia nyoyo za waja. Tunajua kwamba ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala haangalii kofia zetu, haangalii kanzu zetu, haangalii rangi zetu. Dala, Allah subhanahu wa ta'ala anaangalia nini? Nyoyo zetu. Inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Hapo ndio mahali anapoangalia. Sasa Abdullah ibn Mas'ud anatuambia kwamba inna Allaha nadhara ila qulubi al-ibad faraa qalba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam atyabul qulub. Aliangalia nyoyo, alipoziangalia nyoyo za waja wote akaona moyo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiyo moyo uliokuwa mzuri kuliko moyo mwingine yote. Fakhtarahu linafsihi, akajiteulia yeye mwenyewe. Fabaathahu rasula, akamfanya kwamba ni nani? Ni rasuli. Anatuambia Abdullah ibn Mas'ud, thumma nadhara ila qulubi al-ibad baada qalbi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, baada qalbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faraa qulub ashabihi atyabul qulub fajalahum wuzaraa linabiyihi yujahiduna ma'ahum. Halafu akaangalia nyoyo baada ya moyo wa nani? Wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaona nyoyo za masahaba wake. Ndugu zangu, usahaba ni uteule. Usahaba, masahaba ni wateule. Masahaba wale masahaba, tunapozungumzia masahaba ni nani? Ni wateule wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maneno haya Abdullah ibn Mas'ud, ambayo maneno haya ukiangalia yalivyo hayaishii tu kwamba ni nini, ni mauqufu kwa sahabi, ni mauqufu, lakini yana sura ya nini? Ya rafu, kwa sababu si mambo ambayo anaweza akajitahidi Abdullah ibn Mas'ud. Bila shaka amepata mafunzo haya kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa sahaba kama anavyoiarif Ibn Hajar al-Asqalani na wengineo wakisema kwamba sahaba, as-sahabi man laqiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala al-iman. Huyu ndio nani? Sahaba. Sahaba ni nani? Yule aliyekutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amemwamini na akafa akiwa ni nini? Akawa ni muumini. Kama hukukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata ukimwamini wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu ni sahaba. Huyu ni uteuzi. Na ndio maana unakuta kwamba An-Najashi radhiallahu anhu, lakini ni sahaba, si sahaba, ingawa amemwamini Mtume, akafa zama za Mtume na akasaliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuwa sahaba. Hakuwa nani? Hakuwa sahaba. Kama ambavyo vile vile Uwais al-Qarni ni sayyid tabi'in, lakini hakuwa nini? Sahaba. Aliamini wakati wa Mtume, lakini kwa sababu hakukutana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa sahaba. Kwa hiyo usahaba ni uteuzi, na ndio maana kulikuwa na watu walikuwa na mapenzi makubwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na ukaribu sana, kina Abu Lahabi, Abdul Muttalib, Abi Talib, lakini hawakuwa na sifa za kuwa nani? Masahaba. Hawakumwamini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sastahiki. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kuteuliwa kwake ni kuteuliwa kulingana na kuangaliwa usafi wa nini? Usafi wa moyo wake. Na sisi tunapaswa tuzitengeneze nyoyo zetu ili ziwe safi, tupate uteuzi unaostahiki. Ili tupate uteuzi unaofanya nini? Uteuzi unaostahiki. Hatuwezi kuupata kama hatujakuwa na nyoyo zilizokuwa nini? Zilizokuwa safi. Leo hii nyoyo zetu mara nyingi sana zimejaa takataka nyingi sana. Na ndio maana tunajikuta kwamba umma wa Kiislamu umekuwa dhaifu, ni kwa sababu nyoyo za wenye umma, nyoyo za watu wa umma huu hazijakaa sawa. Zikikaa sawa nyoyo za umma huu, umma huu utapata nashati na utapata nguvu. Tuzitengeneze nyoyo zetu ili nyoyo zetu ziwe zilizokuwa nyoyo zilizokuwa bora, tupate tunachostahili kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili jambo la kwanza ambalo tunapaswa kufanya nini? Kuliangalia. Ndio maana tunamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake yote alikuwa ni mtu mwenye moyo safi, alikuwa na akhlaq ambazo zimetukuzwa, tukufu. Akhlaq zake hazikuwa ni akhlaq ovyo ovyo. Leo unaweza kukuta leo mtu, alhamdulillah tunajitahidi, Kutengeneza vizuri akida yetu iwe safi. Tunajitengeneza, tunajitahidi ibada zetu ziwe nini? Ziwe safi. Lakini kwenye maeneo ambayo tumefeli ni eneo la akhlaq na muamalat. Tunafeli mno. Tunafeli mno. Unaweza ukanikuta mimi ni shekhe, ni imamu, shekhe hapa tangaza doktor, lakini ukija ukiangalia maisha ninayoishi, akhlaqi ndizokuwa nazo si akhlaqi zinazofanana kwamba mimi ni mwanafunzi au ni mfuasi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hili haliwezi kutufanya sisi tufike tunapostahili kufika, mpaka zifike mahala ambapo nyoyo zetu zimekuwa ni safi. Nyoyo tutakapoziweka kwamba ni safi, tutakapofikia hatua hiyo, basi tutaona kwamba kila zuri linafanya nini? Linatoka kwetu, kwa sababu moyo ndio unaozalisha yale yanayotendwa na viungo vyetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sheikh hapa alitusomea aya ya Allah subhanahu wa ta'ala alipomsifia mtume wake kwamba laqad ja'akum rasulun min anfusikum, amefanya mtume awe ni katika wanadamu. Na katika Maki anasoma laqad ja'akum rasulun min anfasikum, min anfasikum, aso min anfusikum, min anfusikum ni kutokana na nyinyi, lakini min anfasikum ay nafis sallallahu alaihi wasallam. Laqad ja'akum rasulun min anfasikum, kwa ile kwamba ni atyabul qulub sallallahu alaihi wasallam, ni mbora wenu mwenye thamani kuliko mwingine yote bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Nafis min anfasikum azizu alayhi ma anittum harisu alaykum bilmu'minina raufur rahim. Anasoma mmoja wa tabia anasema kwamba sifa hizi kukusanya rauf rahim ambazo asili yake ni sifa za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Hajakusanyiwa nabii wala rasulu kabla ya nani? Ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya sifa anazosema rauf, upole, rahim nini? Mrehemevu, mwenye huruma sallallahu alaihi wasallam. Sasa tunatakikana kwamba sisi tuende huko, tufike huko, tujisukume kuelekea kwenye hizi sifa, tuna hizi sifa ambazo anapaswa kwamba kila muumini si tu tumuigize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, ni lazima itikadi zetu ziambatane na itikadi ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama haikufanana hatujaongoka. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, iwapo kwamba wataamini kama mlivyokuwa na imani nyinyi Muhammad na masahaba zako, watakuwa wameongoka. Zikiwa tofauti yake hakuna uongofu. Na ibada kama alivyokituambia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli. Lazima tumgeze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada yenu na hija na ibada zenu nyingine, jifunzeni kutoka kwangu mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam afika mahala mpaka anasali juu ya mimbar, watu wamuone namna anavyosali. Tunajitahidi huko, lakini kwenye eneo hili la akhlaq bado tuko nyuma sana. Kuna haja leo hii hutuba zetu, mawaidha yetu, Sheikh wangu wapenzi wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuhimize masuala ya akhlaq za bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhlaq za bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sheikh, unapiga sana barzanji. Mimi nichukue nusu beti ya barzanji. Sawa Sheikh, unaniruhusu? Pale nitakapojikwaa utanikumbusha. Anasema mwenye barzanji, wakana sallallahu alayhi wasallam shadid alhaya والتواضع يخسف نعله ويركع ثوبه ويحلب شاته ويسير في خدمة أهله في سيرة سرية صلى الله عليه وسلم. Sheikh dhona unaniangusha Sheikh wangu. وكان صلى الله عليه وسلم شديد الحياء والتواضع يخسف نعله ويرقع ثوبه ويحلب شاته ويسير في خدمة أهله في سيرة سرية صلى الله عليه وسلم. Nachokitaka mashekhe wangu, nachokitaka mimi sipo kwenye huko kwamba tusome maulidi tusisome, si hilo halipo kwangu mimi sasa hivi. Nachokitaka wewe ambaye unasema Tusisome maulidi, wewe unayesema kwamba tusome maulidi, ninachokitaka ni kwamba tutoke huko tuingie kwamba unayesema tusisome maulidi, jipambe na akhlaq za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wewe unayesema kwamba tusome maulidi, usipige makofi ya atirillah halafu ukaenda kinyume na akhlaq za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hili ndilo muhimu. Wakana sallallahu alaihi wasallam shadid alhaya, alikuwa na haya kupindukia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya zake zilikuwa ni za kupindukia. Khuluq hii, akhlaq ya haya. Leo hii jamii leo hii inavamia maovu kwa kukosa haya. Haya. Na maadui ameshagundua siri ya haya kwamba haya ikiondoka mtu anaweza akafanya lengine lolote lile, ikiondoka haya. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno ambayo aliyachukua kutoka kwa manabii wengine, inasemaje maneno haya? Idha lam tastah fasna ma shita, ukikosa haya utafanya lolote. Leo hii, zamani ilikuwa kwamba wanaume hawana haya, leo hii hata wanawake hawana haya, bali pengine imefikia wakati ambapo wanawake hawana haya zaidi kuliko hata wanaume. Leo imekuwa ni jambo la kawaida ukamwona mwanamke anafanya mambo ya ajabu barabarani, na anafika mahala bali anarekodi na kutupa kwenye YouTube na kwenye Instagram. Na unaweza ukaja ukakuta mwingine ana jina linalofanana na jina ya Kiislamu. Sasa maulidi tunaosoma tusisome, tuzipige vita akhlaki chafu, turudishe maisha, akhlaki ya haya irudi katika jamii. Na wale tunaosoma maulidi tusiseme tu wakana shadida alhaya, tukasema atirillah halafu tukamalizia hapo, au tukaanza ndani ya maulidi yenyewe kuonesha kwamba sisi hatuna haya. Shekhe wangu, nitakuelekeza sana kidole shekhe wangu, wala usiumie shekhe wangu, na mapenzi yangu kwako shekhe wangu. Leo hii tunasoma maulidi, lakini unafika mahali mashallah shekhe ametusomea nashidi, lakini unakuja kukuta kwamba nashidi inayosomwa mbele ya maulidi na wakati mwingine mbele ya mashekhe, namna inavyocheza unakosa kabisa kwamba haifanani kabisa wakana shadid alhaya, haifanani. Walhaya la yati illa bi khair, siku zote haya inaleta khair, na ikikosekana haya kinachofuata nini? Ni shari. Lakini jambo lingine, tawadhu. Alikuwa mtawadhu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba man tawadha lillahi rafa'ahu Allah. Sisi leo hii kwa kutaka ukubwa, kila mtu anataka ukubwa, hasa anaona ili mtu awe mkubwa basi ni lazima afanye nini? Ajitutumue. Mimi ndio mimi, mimi ndio mimi, kila mmoja yuko hivyo, mimi ndio mimi. Tumekosa nini? Tawadhu. Na ndio maana mwisho yote sasa tunafanya nini? Tunadhalilika, kwa sababu tungekuwa na tawadhu Allah angetunyanyua, lakini maadamu tunajinyanyua Allah atatuangusha, atatuangusha, atatuangusha. Akasema yakhsifu nala, mpaka kiatu chake anashona nini mwenyewe. Wayarka thawba, na nguo ambayo kwamba imetia kiraka anachutia kiraka mwenyewe, anatengeneza nguo yake. Wayahlibu shata, hata mbuzi wake mwenyewe afanye nini? Anakamua, anakama kukamua maziwa. Leo hii kisha kuwa shekhe hutaki kufanya jambo lolote, sio ni shekhe Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yasiru fi khidmati ahlihi, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitumikia familia yake. Tuulize hapa, nani ambaye anapangilia kwamba kuna siku anaweza kumwambia mke wake, mke wangu leo pumzika, mchicha nitapika mimi? Nadra kutokezea. Ingawa mashekhe huku najua zipo, sijui huko uti, lakini tufanye hivyo, yawepo haya, yawepo haya. Familia sasa hivi zimevurugika. Miongoni mwa mambo ambayo anavuruga familia ni kwamba hakuna hii mwingiliano kati ya nani, ya mke na mume, hakuna ndani ya familia. Hiyo ni familia. Lakini fike mahala hapo, na hili ndio msingi ule, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam bil mu'minina raufu rahim, na sifa ya nini? Rahma. Na Allah subhanahu wa ta'ala akisema fabima rahmatin min Allah Linta lahu, umekuwa laini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma dakhala rifq fi shay'in illa zana, jambo lolote linapoingiliwa na upole hupambika. Wa ma dakhala shidda fi shay'in illa shana, na ususuavu ukiingia kwenye jambo lolote lile, ugumu ukiingia lolote lile utaliharibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni rahim, na sikuwa kwamba alikuwa mtume tu, na masahaba hivyo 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 wakawa hivyo. Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Hii ni Mtoro TV.